Je, unajua kuwa unaweza kuongeza uwezo wako wa kufikiri na kuelewa mambo mbalimbali kwa kutumia mbinu rahisi kabisa kila siku? Sawa, subiri. Kwenye dunia ya leo ushindani ni mkubwa, na unapokuwa na akili za haraka na uwezo wa kufikiri kwa kina, unakuwa na silaha kubwa sana. Leo nitakushirikisha njia rahisi zenye nguvu zitakazokusaidia kuongeza uwezo wa akili na kufikiri kwa undani zaidi na kuwa mtu mwenye maarifa ya kipekee. Usikose hatua yeyote kwenye somo la leo, kwa sababu mwisho wa video hii utajiona una uwezo mkubwa kuliko ulivyodhani mwanzo. Tuanze. Jambo la kwanza, soma vitabu na makala kila siku. Kusoma ni chakula cha akili. Ukisoma mara kwa mara, unapanua fikra zako na kujifunza namna tofauti ya kufikiri. Ukisoma kurasa 5 hadi 10 tu kila siku, zinaweza kuleta mabadiliko makubwa. Soma vitabu vya maarifa, makala zinazohusiana na biashara au historia. Hivi ni vitu vitakavyochochea ubongo wako kufikiri kwa kina. Elon Musk anasema alisoma vitabu kwa saa 10 kila siku akiwa mdogo. Leo ni miongoni mwa wabunifu wakubwa duniani. Namba 2, fanya mazoezi ya kumbukumbu na kutegua mafumbo mbalimbali. Mazoezi kama sudoku, chess na kujibu maswali ya haraka husaidia kuongeza uwezo wa kufikiri kwa haraka. Mafumbo na michezo ya kiakili hufanya ubongo kuwa sharp. Kutatua mafumbo kwa dakika 15 kila siku kunaweza kuongeza uwezo wa kukumbuka mambo madogo madogo kwa haraka. Wenzangu na mimi, ukigeuka nyuma umesahau kila kitu. Kabla sijaendelea, kama unapenda kujifunza kuhusu biashara, ujasiriamali na kujitegemea kifedha, basi hii ni channel yako. Subscribe sasa ili upate maarifa ya kibiashara, ujasiriamali na kifedha kila tunapo-upload video mpya zitakazo kufanya ujifunze masomo muhimu na kukuweka mbele kwenye biashara, ujasiriamali, uchumi na uwekezaji, kwa sababu kila video ni fursa ya kujifunza kitu kipya. Tunaendelea namba 3, lala vizuri na kwa wakati. Ubongo hauwezi kufanya kazi vizuri kama haupati usingizi wa kutosha. Usingizi wa masaa 7 hadi 9 husaidia ubongo kupumzika na kuongeza uwezo wa kufikiri vizuri. Watafiti wamegundua kuwa watu wanaolala vizuri kuanzia masaa 6 hadi 9 huwa na uwezo mzuri wa kufanya maamuzi na ubunifu mara mbili zaidi ya wale wanaolala chini ya masaa 6. Hapo vipi? Namba 4, jiweke karibu na watu wenye hekima na maarifa. Ukiwa karibu na watu wenye akili, wenye maono makubwa na wanaopenda kujifunza, unalazimika kufikiri zaidi na kujiboresha kila wakati. Kama marafiki zako wanasema tuanze biashara badala ya kusema twende club au kufanya starehe, tayari akili yako inakuwa na mazingira ya kukua kibiashara na kuanza kutafakari ni biashara gani ya kufanya. Haya sasa, ma BFF mpo? Jambo la 5, andika na kutafakari kila siku. Unapochukua dakika 10 kila siku kuandika kile ulichojifunza au kufikiri kuhusu siku yako, unaimarisha uwezo wa kutafakari kwa kina zaidi. Njia hii inasaidia kuweka mambo kichwani na kuboresha uelewa. Hii ni tabia ya watu wengi wenye akili ya hali ya juu. Watu kama Albert Einstein na Bill Gates walikuwa na tabia ya kuandika kila siku, na tabia hiyo iliwaongezea akili na ufanisi. Kama unataka akili zako zikue, sio lazima uwe na kipaji cha ajabu, bali unahitaji nidhamu ya kufanya njia nilizokuelekeza kila siku, kama kusoma vitabu, kujifunza na kutafakari, kulala vizuri na kujiweka karibu na watu wenye hekima na maarifa. Akili ni kama misuli, ukiifanyisha kazi inakuwa na nguvu zaidi. Hili ni darasa la biashara na ujasiriamali. Asante.